Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na utopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Penzi la msanii Diamond Platnumz pamoja na msanii Zuchu lilianza kiutani utani tu, na tunakumbuka kipindi ambacho Zuchu alijiunga na record label ya WCB Wasafi na baadaye kuanzisha mahusiano yake ya kimapenzi na msanii Diamond. Mambo mengi sana yaliongelewa kwenye mitandao ya kijamii, ikiwemo mashabiki wengi sana wa msanii Diamond kumvaa msanii Zuchu na kudai kuwa anatumiwa tu na msanii Diamond Platnumz na wala hapendwi. Lakini mpaka siku ya leo penzi lao limeendelea kuwa moja kati ya mapenzi ambayo yanapendwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na imekuwa kapo ambayo watu wengi wamekuwa wana kitu cha kujifunza kwa mwanadada Zuchu, kwani ameendelea kuwa dada ambaye ana ubunifu mkubwa katika penzi lake kwa msanii Diamond Platnumz. Ni mara ya kwanza kumuona msanii Diamond anatulia katika mapenzi yake au anatulia na mwanamke mmoja. Haijawahi kutokea kwenye maisha ya msanii Diamond awe na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke alafu aonekane kutulia, lakini kwa Zuchu Diamond Platnumz hajiwezi na ameamua kutulia kabisa na kuendelea kufanya maisha na msanii Zuchu. Sasa swala kubwa zaidi, Zuchu amewashangaza sana watu wengi baada tu ya kuposti kipimo cha mimba kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Sasa baada ya kuposti, Zuchu hakuandika caption yoyote, aliamua tu kuposti na kuweka emoji ya kushangaa. Sasa baada ya kuposti vipimo hivyo, watu wengi sana wameonekana kufurahi na kumpongeza kwa kiasi kikubwa sana, kwani ni hatua nyingine ambayo ameweza kuichukua katika mapenzi yake yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz. Lakini mpaka dakika hii hatujafahamu kuwa hicho kipimo ambacho Zuchu amekiposti kikionyesha kuwa ni mjamzito ni cha kwake au ameposti tu kilikuwa cha mtu mwingine, kwa sababu hajaandika maelezo ambayo yangeeleza kuhusiana na kipimo hicho cha mimba ambacho amekuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sasa watu wengi sana na mashabiki wengi sana wamekuwa wakijiuliza itakuwaje kwa Mama Dangote pamoja na Esma Platnumz, kwa sababu ikumbukwe wazi Zuchu mpaka leo hii yupo kwa msanii Diamond, lakini inasemekana hana mawasiliano mazuri na mama mkwe wake ambaye ni Mama Dangote. Lakini watu wengi sana walikuwa wakimshauri Zuchu aweze kupambana, aolewe kwanza na msanii Diamond ndipo ambebee mimba, lakini imekuwa tofauti kwa sasa hivi. Zuchu anaonekana wazi ni mjamzito baada tu ya kuposti vipimo vya mimba kwenye ukurasa wake wa Snapchat. Basi watu wengi wameweza kuthibitisha swala hilo wazi kuwa Zuchu tayari ni mjamzito wa msanii Diamond Platnumz. Ikumbukwe wazi msanii Diamond ameendelea kuwa moja kati ya wanaume ambao wanapenda sana watoto wao. Tumeshuhudia mara kadhaa msanii Diamond anapokuwa na watoto wake wote watatu, Tiffah, Nillan pamoja na Nasibu Junior, basi anawaonesha upendo mkubwa sana yeye kama baba. Sasa kwa tafsiri tunaweza kutafsiri kuwa msanii Diamond ni baba bora sana kwa watoto wake, lakini swala la kuoa limekuwa tofauti sana kwa msanii Diamond, kwani amekuwa akipenda tu wanawake wamzalie, lakini kuwaoa imekuwa ni tofauti sana. Tulishuhudia kwa mwanamama Zari the Boss Lady, amekaa naye kipindi kirefu sana, akafanikiwa kupata naye watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan, lakini hakuweza kufanikiwa kumuoa mwanadada Zari the Boss Lady kwa sababu ikumbukwe wazi kipindi ambacho Diamond yupo na Zari, basi Diamond bado alikuwa na mambo mengi sana mpaka Zari kushindwa kabisa kuendelea na mahusiano na msanii Diamond Platnumz. Lakini pia kwa bibie Tanasha Donna ilikuwa ni tofauti sana na msanii Diamond alimwahidi mambo mengi sana Tanasha Donna kuwa ukinizalia nitakuoa, lakini baada ya kumzalia mambo yamekuwa tofauti mpaka leo hii wamebaki kulea tu mtoto. Sasa hivi ni zamu la Zuchu. Zuchu watu wengi sana wa karibu walikuwa wakimshauri kuwa aweze kuolewa kwanza na msanii Diamond ndipo amzalie, kwa sababu Diamond amekuwa mwanaume wa tofauti sana, kwani amekuwa anapenda tu wanawake wamzalie watoto, Lakini kuwaoa imekuwa ni tofauti kwa upande wa kwake. Sasa hatujajua ni kitu gani ambacho kinaendelea kumzuia msanii Diamond asiweze kabisa kuoa. Yani pesa anazo, kila kitu anacho, yani sio kwamba amekwama pesa, tungesema labda huenda pesa hana, lakini pesa anazo na kila kitu anacho, na ana uwezo mkubwa tu wa kufunga ndoa kubwa ambayo watu wengi wangeweza kuishuhudia. Lakini Diamond mpaka leo hii hajawahi kuongelea kuhusiana na kuoa, wala akiulizwa swali kuhusiana na lini ataoa, basi Diamond huwa anakuwa na kigugumizi kikubwa sana kuhusiana na swali hilo. Sasa hatujajua ni kitu gani au pingamizi gani ambalo limeendelea kumsababisha msanii Diamond Platnumz asioe. Tunaweza kusema Zuchu na yeye tayari ameingia katika mtego wa msanii Diamond, ameweza kumbebea mimba na atakapomzalia basi tutaweza kugundua hatima ya Zuchu ni nini. Diamond Platnumz alikuwa akimpenda kweli au alikuwa anamchezea tu na kuhitaji kuzaa naye kama ambavyo alifanya kwa wanawake wengine? Lakini kwa Zuchu sisi tunaona ipo tofauti kidogo, kwa sababu wamedumu kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu mpaka Zuchu ameamua kumbebea ujauzito. Basi tunatakiwa kuelewa kuwa wawili hao wana mipango mikubwa sana. Lakini pia ikumbukwe katika pati kubwa ambayo ilifanyika mwaka jana 2024 mwezi wa 12, ambao Zuchu aliifanya ya usiku wa Hujanizidi, alikuwa akituma vijembe vingi sana kwa wale wanawake ambao wameendelea kumsumbua Diamond kwenye DM, lakini pia akaahidi kuwa 2025 ataweza kuolewa. Sasa sisi kama mashabiki tumeendelea kusubiri, na dakika hizi Zuchu ameamua kutangaza vipimo vya mimba kwamba yeye ni mjamzito kwa sasa hivi. Sasa hatujajua ataolewa akiwa na ujauzito au baada ya kujifungua. Msanii Diamond Platnumz kuna uwezekano mkubwa akamuoa, lakini mashabiki wengi sana wamekuwa wakijiuliza itakuwaje kwa Zuchu kuhusiana na mama mkwe wake Mama Dangote, kwa sababu inasemekana wazi Mama Dangote amekuwa ni mtu ambaye anapinga sana penzi la Zuchu pamoja na mtoto wake msanii Diamond Platnumz. Sasa kwa sasa hivi Zuchu ameamua kushika ujauzito na kuendelea kuamua kung'ang'ania penzi lake na kumng'ang'ania msanii Diamond Platnumz kama ambavyo yeye mwenyewe alizungumza kupitia kipindi cha Mashamsham kuwa atamng'ang'ania mpenzi wake mpaka dakika ya mwisho ambapo atatangaza ndoa, basi ataendelea kumng'ang'ania, lakini anadai kuwa Diamond na yeye ameendelea kumng'ang'ania. Sasa unafikiri Diamond Platnumz amemng'ang'ania Zuchu kwa sababu gani? Labda kwa sababu aendelee kusalia katika record label yake ya WCB, au ni mapenzi tu ambayo Diamond ameendelea kumuonesha mwanadada Zuchu mpaka dakika hii? Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification ili uendelee kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumeki headline.